Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online? Tuko bado kwenye duka la Rich Mitindo na baadhi ya wasanii mbalimbali wamekuja kumsupport kwa sababu ameweza kufungua kitu kipya na wao wameonyesha ushirikiano. Wamekuja wasanii wengi, kuna Steve Nyerere, kuna Irene Uwoya, kuna Zamaradi, kuna Mashalavu, lakini kuna Aunt Ezekiel. Hapa niko na Aunt Ezekiel, tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu, lakini kuna mambo mengine nafikiri mnajua yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna Barnaba. Habari zenu jamani?
Sijajua salama.
Vipi hali? Anti, kwanza hongera, umependeza.
Thank.
Unazungumziaje leo kwa sababu Rich tunaona amefanya kitu kizuri. Ukiangalia kila kitu chake kiko classic, na kwa sababu tunajua alikuwa na duka lakini hili ni duka lingine au labda hatujui amelizindua tena.
Kwanza niseme tu, ukiacha kila kitu, huwaga sina wasiwasi kwa Rich. Nianze kumuongelea Rich kwa sababu ni mtu ambaye namjua kivyake na Jackie namjua kivyake. So huwaga sina wasiwasi na Rich. Rich ni mpambanaji, ameanza kujitafuta siku nyingi akiwa nadhani na umri mdogo, kwa sababu namjua Rich inaweza kufika miaka 8 9.
Yes.
Yeah. So najua ameanza kujitafuta akiwa na kijana mdogo sana. Kwa hiyo hata huko alikofika, kutokana na juhudi zake nilizokuwa naziona mwanzo, mi naona ni haki yake na bado anatakiwa afike mbali zaidi.
Aha.
Ukija kuunganisha na mwanamke ambaye amedate naye sasa hivi, basi ni kitu ambacho sishangai kwa lolote. Yeah, kuhusu biashara sio shida zangu.
Na anti, umesema unamjua Rich miaka 8 iliyopita. Basi inawezekana wewe ikawa ni kiunganishi baina ya Rich na Wolper.
Hapana, sio kweli. Jackie na Rich walijuana before, yani walijuana pasipo mimi na Rich au mimi na Jackie kuhusika. Wenyewe walikutana tu.
Mara nyingi inaonekana Kusa na wewe mna support sana vitu vya Jackie na Rich. Wakiwa wana kitu mnaenda, na wao wakiwa na kitu mnaenda. Hichi kitu kimeunganishwa na nini?
Nadhani upendo.
Anti, tukiachana mambo ya hapa ambapo kwa Rich nafanya, kuna mambo mengi sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao, kuna majibishano ya hapa na pale. Inaonekana sasa kuna pande mbili, mavijembe. Kama juzi naona kuna kipande umekiposti cha ma ex wata nini, hilo unaliongeleaje?
Ile ni nyimbo ambayo ameifanya Kusa, na mimi always niko kumsupport bwanangu kwa kile ambacho anakifanya. Haijalishi, as long kwamba hakivunji sheria, natakiwa kumsupport. So niko pale kwa support. Sina kijembe, sina lolote ambalo naweza kufanya kwa ajili ya mtu mwingine. Ukiona nimeandika kitu, ukiona nimepost kitu kwa sababu ya support. Nothing special.
Aha.
Yeah, mengine yote nakuaga siko serious. Mimi ni mtu fulani siko serious kabisa. Yaani ukihangaika na mimi umekwisha. I'm not serious.
Kwa hata mambo yanaendelea hauko serious.
I'm not serious. Siwezi kuwa serious na upumbavu.
Kwa sababu unajua hata jana niliona Romy Jons ameposti kitu utaenda kwa Wolper, ukasema utaenda na Kusa, ukasema hapana ataenda na Ruby.
Ndio umegundua kama siko serious. I'm not serious.
Kwa hiyo hata kule upande wa pili unajua hauko serious kabisa chochote.
Yeah. Yaani yeye anahangaika ila I'm not serious. I'm not serious. Nipo tu yani. Yaani ukiija kwenye Instagram, maisha ya mengine ambayo yanatendeka kwenye mitandao, I'm not serious. Kuna time nakaa najisikia kucheka, kuna time nakaa najisikia kuchokoza watu, kuna time nakaa najisikia hivi. So ni just hivyo, lakini I'm not serious.
Tumeona pia juzi juzi Ruby ameweza kumposti mtoto, tumeweza kuona kwamba inawezekana basi sasa akaweza akakubali na mtoto akaja kwako angalau. Hebu akija mtoto arudi leo baada ya baba, yani Kusa na yeye wakaelewana mtoto kuja, wewe kwako utampokeaje?
Acha tuongelee duka la Rich kwa sababu I don't think kama wakati wanamuunda mtoto wao kuwepo pia. So I don't want to kuongelea mtoto wa Ruby, mtoto wa Kusa, hanihusu. Hilo swali utamuuliza Kusa na Ruby.
Aha.
Ndio waliounganisha wakapata hicho kiumbe hapo katikati. Hicho kiumbe mimi hakinihusu.
Aha.
So tuongelee duka la Rich, tuongelee mambo mengine kuhusu Rich.
Lakini anti pia nakujua ulikuwa unapenda sana nyimbo za Ruby sana.
Ni kweli. Na sijaacha kuacha kupenda.
Hata yeye mwenyewe huna tatizo lake, unampenda.
Tushashare bwana, matatizo yatakuwepo, lakini sijaacha kupenda nyimbo zake, anaimba vizuri. Sema tu mambo ya jela hapa sijayapenda, lakini huko nyuma alikuwa anaimba vizuri. Yeah. Mambo ya jela tena, wao nimeomba maziwa sijui nini hapo sijapenda, lakini huko nyuma au huko mbele najua ataimba vizuri au alikuwa anaimba vizuri. Mimi ni shabiki yake.
Nane.
Mambo ya Betina na Zena ataenda ataishi. Au Zena na Betina utabaki pale pale?
Nategemea kama mmoja akinenepa mwingine akipungua, lakini kama sivyo tutabaki Betina na Zena. Bwana ulize maswali mengine.
Okay, haya. Basi kwenye mwisho nya kwani tuje sasa kwa Nono. Kuna siku ulisema kwamba unatamani tena ufanye double double utoe toto kama Nono. Bado mpango upo?
Yeah, mpango upo kwa sababu mwisho wa siku natamani kuwa na familia ambayo imechangamka na watoto wengi, na nilishapanga kuwa na watoto wengi, sio wawili tu, zaidi ya wawili. So mpango uko vile vile.
Kwa ina maana kama utaongeza watoto wengine wanne basi utakuwa unaongeza na Kusa tena watoto wawili au watatu.
Yeah. Au wewe ulihisi natakiwa yeah.
Hapana, sisi chochote.
Yaani kama chochote ambacho kitatokea itakuwa issue.
Na vipi kuhusu harusi? Unajua kuna wengi wakasema jamani harusi mbona hajaalikwa, mara pasta pasta, wengine imefanywa fanywa kiki na nini. Hii wewe ikoje?
Kuna maisha badala ya makamera na kila kitu. So hayo ni maisha yetu binafsi. Na tuliamua kuyafanya binafsi, na ndio maana hatukuwashirikisha watu kwamba ni kweli au si kweli au ni what's going on, sababu ni maisha yetu binafsi.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri nimeweza kumsikia Aunt Ezekiel au Mama Nono ameweza kuzungumza, amezungumzia duka la Rich, lakini pia ameweza kuzungumza mahusiano yake au mavitu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Melda Msema, nyuma ya kamera niko na Amosi. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.